Diamond, my brother. Kila mtu anapenda unachokifanya, kila mtu ana appreciate na kuheshimu mchango wako kwenye game ya Tanzania, East Africa na dunia nzima. Pengine inaweza ikawa ni nafasi nzuri kwa wasanii wengine wote kujifunza nini cha kufanya ili wawe recognized na kufanya vitu vikubwa kama wewe. Ushauri wako kwa wasanii wote, especially wale ambao wana ndoto na matamanio ya kufika sehemu ambayo uko nayo, wewe unatamani kuambia nini?
Mimi nafikiri kila kitu kinawezekana na kukubali wakati mwingine kuwa tofauti, kwenda extra, usikubali kuwa regular.
Yeah.
Yaani usikubali, lazima ufanye uende extra ili watu wakuzungumzie. Unaona, kwa mfano kukiwa kuna njiwa sita, watano akienda kushoto, atakaenda kulia ndo watu watamzingatia.
Yeah.
Kwa labidi tufanye hivyo, alafu nataka niwaambie ukweli kabisa, ni wakati wetu wa Tanzania, tuna nafasi nzuri, kwa tusiogope.
For sure. For sure.
Yaani tufanye, yaani tusiogope, tufanye kitu kinawezekana. Sikwambie mtu akiwezekana, kila kitu kinawezekana. Sio nataka tu tufanye.
Yeah, man.
Yes.
Noma sana Diamond Platnumz, watu wengi sana, kila mtu anayekuja hapa anauliza like Diamond, hii issue aliplan miezi 7 nyuma, mbona kama like ni noma loaded, magari yako hapa, the team is big, like number of people ni watu wengi sana. Pengine watu wanaweza wasijue lengo na nia ya wewe kufanya hichi kitu, inaweza ikawa ni darasa pia kwao. Why you did all these stuffs, like magari yamekuja, team more than I don't know 20 people and everything.
Unajua hii sehemu watu wanatazama, kwa lazima ufanye uwekezaji. Ni kuwekeza tu, kuweka strategies hiyo watu wanakiona, waweke heshima kwenye nchi, kwenye taifa, kwenye muziki wetu.
For sure.
Kwa hiyo mimi kinapotokea kitu napenda kuwaza kitu tofauti, nifanye kitu gani? So nikaona miongoni mwa tofauti, acha tupeleke magari kwa sababu sio kila mtu labda anafanya na watu sio kama hawezi kufanya, anaweza kufanya, ila niliona kama acha ile wazo jipya. Ushaelewa katika watu sisi hizo. Naona kufanya hivyo na nimeshukuru watu wamelipokea, limekuwa kubwa kama nilivyotamani kuwa.
Thank you so much, my brother. Diamond, my brother. Kila mtu anapenda unachokifanya, kila mtu ana appreciate na kuheshimu mchango wako kwenye game ya Tanzania, East Africa na dunia nzima. Pengine inaweza ikawa ni nafasi nzuri kwa wasanii wengine wote kujifunza nini cha kufanya ili wawe recognized na kufanya vitu vikubwa kama wewe. Ushauri wako kwa wasanii wote, especially wale ambao wana ndoto na matamanio ya kufika sehemu ambayo uko nayo, wewe unatamani kuambia nini?
Mimi nafikiri kila kitu kinawezekana na kukubali wakati mwingine kuwa tofauti, kwenda extra, usikubali kuwa regular.
Yeah.
Yaani usikubali, lazima ufanye uende extra ili watu wakuzungumzie. Unaona, kwa mfano kukiwa kuna njiwa sita, watano akienda kushoto, atakaenda kulia ndo watu watamzingatia.
Yeah.
Kwa labidi tufanye hivyo, alafu nataka niwaambie ukweli kabisa, ni wakati wetu wa Tanzania, tuna nafasi nzuri, kwa tusiogope.
For sure. For sure.
Yaani tufanye, yaani tusiogope, tufanye kitu kinawezekana. Sikwambie mtu akiwezekana, kila kitu kinawezekana. Sio nataka tu tufanye.
Yeah, man.
Yes.
Noma sana Diamond Platnumz, watu wengi sana, kila mtu anayekuja hapa anauliza like Diamond, hii issue aliplan miezi 7 nyuma, mbona kama like ni noma loaded, magari yako hapa, the team is big, like number of people ni watu wengi sana. Pengine watu wanaweza wasijue lengo na nia ya wewe kufanya hichi kitu, inaweza ikawa ni darasa pia kwao. Why you did all these stuffs, like magari yamekuja, team more than I don't know 20 people and everything.
Unajua hii sehemu watu wanatazama, kwa lazima ufanye uwekezaji. Ni kuwekeza tu, kuweka strategies hiyo watu wanakiona, waweke heshima kwenye nchi, kwenye taifa, kwenye muziki wetu.
For sure.
Kwa hiyo mimi kinapotokea kitu napenda kuwaza kitu tofauti, nifanye kitu gani? So nikaona miongoni mwa tofauti, acha tupeleke magari kwa sababu sio kila mtu labda anafanya na watu sio kama hawezi kufanya, anaweza kufanya, ila niliona kama acha ile wazo jipya. Ushaelewa katika watu sisi hizo. Naona kufanya hivyo na nimeshukuru watu wamelipokea, limekuwa kubwa kama nilivyotamani kuwa.
Thank you so much, my brother.
Yani kama zari, zali la metali, nakupenda kweli, hilo liko wazi, jua ukinitupa utaniachia si wote si mimi nini. Thank you. Si mimi ni baby, si mimi ni mawazo yangu, si mimi roho yangu mimi bila wewe, mimi bila wewe, mimi bila So beautiful. Bwana, wangapi wako single humu ndani? Wangapi wako single? Single ladies, make some noise. Na wanawake ambao wana watu, pigeni kelele. Yeah, always. Zuchu and Diamond, your wedding is next, my brother. Tumeongea mambo mengi sana na kakaangu Diamond Platnumz. Mimi nawaambia ukweli, no matter what. Naongea leo hapa kwenye stage kwa mara ya kwanza for my brother, is my best friend by the way. Diamond anampenda sana Zuchu. I'm telling you. Ndio kuna vitu lakini anampenda sana. And I can't wait for your wedding, my brother. Can't wait. Inshallah. Eh bwana, unajua mapenzi yana mambo mengi sana. Naimba nyimbo nyingine moja, narudi nyuma kidogo, si ndio? Huu wimbo pia niliuimba kipindi ambacho kuna mambo yalitokea tokea nyuma, lakini pia hata kugombana, kuachana isiwe vita, si ndio? Kigombana haitaki kuwa vita. Huu wimbo niliuimba kwa mtu ambaye ni tayari kila mtu na maisha yake, lakini ni wimbo ambao mimi naupenda pia sana, na it's all about love na amani. Au sio? Let's go, let's sing the song one more time. Yeah. Yeah. Oh. Naona wameremeta, ngozi imenawiri, una furaha, kidonda hakina siri, zao la tendo una kitumbua, mnapendezana, penzi liko gasa, twende kipostiana Instagram status, nishafunika kurasa, mambo ya zamani yalishapita, maisha mengine sasa, kuwa na amani, hakuna vita. Say,
Nakuombea
thank you. Maisha mema ya furaha,
Mungu aoneshe njia,
siwasikii nime eti ila kuiona familia.
tumezoea na furaha
Hey, sing it. Niko salama, mimi sina